This morning, because I've just talked to the DCIO, but with the injured MCA, as late as around 2 was also present, and even other colleague MCAs, and probably they'll have Makiu, the others had remained behind in the hotel when he stepped out to make a call.
Asiele, mimi ni Deputy County Commissioner wa Isiolo Sub County, na ningependa kuhusiana na yale yaliyotokezea jana jioni kama saa 10 minutes to 8, ilikuwa saa 1 na karibu dakika 50 hivi, pale Northern Galaxy Hotel. Kulikuwa na MCA wa Pura Ward anaitwa Nicholas Rorot Oton. Walikuwa na kikao na mwenzake Lemantile wa Oldonyiro na vijana wengine wawili walikuwa na wanakunywa chai kidogo, akatokezea nje kupiga simu. Ndio maana wakati alikuwa ameingia kwa gari yake kupiga simu, kijana mmoja alikuwa amevaa kama mtu wa boda, alikuwa amevaa helmet na reflective jacket. Akatokezea, ni kama alisema something ambaye ule MCA hakusikia vizuri. Wakati ameteremsha kioo, akachomoa pistol na akampiga risasi. So alifaulu kupiga risasi kidole cha katikati na hapa kwa shoulder ama bega na akatoroka. MCA hapo akaumizwa, lakini alifaulu ama alifanikiwa kujiendesha mpaka kwa police station kupiga report, na alipofika kwa police station hapa Isiolo, maafisa wa polisi na DCI wakamkimbiza hospitali ya New Life Care pale Meru, ambapo anaendelea kupata matibabu. So kwa sasa yuko out of danger, maisha yake haiko hatarini, lakini kulingana na ripoti ya DCI ni kwamba kuna risasi kama moja ama mbili ambazo zimekuwa lodged kwa mwili na anashughulikiwa kutolewa. So nafikiri in the course of the day maybe hospitali itafaulu kutoa hizo risasi na anaendelea kupata matibabu, maisha yake iko out of danger. Kwa hivyo maafisa wa DCI wanaendelea na uchunguzi kufuatilia kile kilichotokezea. Ile ningependa tu kusema tu ni watu wawache speculation ama kuwa na dhana kwamba pengine kuna wale ambao walihusika. Wacha DCI wenyewe wafanye uchunguzi na kisha watatupatia habari, kwa sababu watu wengine wanaweza kuwa na dhana ya yale ambayo yalitokezea na kuweza kuchangia kupandisha kwa mori kwa watu wengine ama kuleta tension ndani ya jamii, kwa sababu huyu ndio amekuwa kiongozi wa Burat Ward na pengine watu watakuwa na dhana ya yale ambayo yalitokezea. Kwa hivyo watu waachie polisi wafanye uchunguzi na kisha kama kuna wale ambao mwenye alihusika wachukuliwe hatua za kisheria. Yeah. Polisi walifaulu kupata maganda ya risasi ambayo ni mbili, na scenes of crimes walienda huko na wakaprocess the scene. Perhaps in the course of the day they'll be able to review the CCTV footage of the hotel kuona kwamba watakuwa na any information concerning huyo mwenye alihusika kupiga risasi, kwa sababu alikuwa peke yake, Hakukuweko na wengine. Si unasikia ni maganda ni mbili, kwa hivyo ni risasi mbili. Ni risasi mbili, moja iligonga kwa kidole na ingine ikawa imepiga hapa kwa shoulder. Sijui kama ilipata collarbone, around the collarbone.
Ikatokea.
Ni kama sijui kama ilirudi kwa palm hapa. Nasikia kuna x-ray ambaye ni kama inaonyesha kitu kama hiyo. Maybe ilikuwa ni a small caliber weapon. That is why ordinarily kwa ile pistol ya kawaida pengine ingepenya through because ilikuwa kwa close range. Lakini kama ni a small caliber weapon, hiyo risasi ndo ingekuwa na nguvu ya kwenda through. In an investigation, one thing leads to the other. And that is why I was saying we cannot speculate. Let's leave it to the investigation officers to confirm anything behind the incident. Alikuwa kwa mguu lakini aka cross the other side of the road na hapo hakuonekana vile alienda. Ile ningependa tu kusema ni kwamba kama kuna any witnesses, pengine wako na habari yoyote, wanaweza volunteer kwa maafisa wa polisi wale wanafanya uchunguzi. Yeah, it is illegal firearms in Isiolo is an issue that needs to be addressed. It's a challenge. It's not very easy. Hizi jamii, unajua Isiolo County is a cosmopolitan county. Kuna jamii mbalimbali, wengine ni wafugaji, na proliferation of small firearms is common, and those firearms needs to be mopped up. I want the residents of Isiolo town to remain calm and allow the investigations agencies to conduct investigations, because we cannot allow speculation to guide our reaction to the incident. Because he was a lone gunman, and any criminal can attempt. These are leaders. I don't know what intention he had, but ile nimesikia ni kwamba ni kama he mentioned something to do with bursary. So we can let's allow the DCI to get to the bottom of the matter. So the residents should remain calm. Let's not cast aspersions on anyone. Let the investigators get to the bottom of it and to be able to come to a conclusion.